Anasema kabisa, mimi nawapinga wenye viburi, afu nawapa neema wanyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu upate neema kwa Bwana. Wenye viburi wanaanguka, wenye viburi wanashuka. Ukitaka ujue mtu safari yake, angalia maisha yake. Hata kama ni mtumishi wa namna gani, yatazame tu maisha yake. Kama unyenyekevu haupo, basi safari yake sio ndefu. Sio unabii. Tunasema usipoishi kanuni haihitaji unabii. Hala hatuhitaji unabii. Ukiziishi kanuni za Mungu haihitaji utabiriwe unabii. Wewe unavyoitimiliza kanuni, kanuni na kulipa. Kwa hiyo aliye mnyenyekevu safari yake ni ndefu na neema yake ni nyingi sana. Neema yake ni nyingi. Hiyo amesema Mungu. Na halitanguki. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 11. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 anasema hivi: vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye viburi, lakini huwapa neema, huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika fedheha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka, akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye huwapinga wenye viburi, huwapa wanyenyekevu neema. Kati ya ombi na kitu ambacho inabidi umwambie Mungu, Mungu nipe unyenyekevu. Kwa sababu ukitaka ujue ni nani anaenda mbali na atainuliwa sana, mimi nitakutafutia tu mtu mnyenyekevu, nitakwambia huyu anaenda mbali sana na anainuliwa sana, wala hahitaji unabii. Na nikitaka kukwambia ni nani huyu safari yake ni fupi na anguko lake ni kesho, tunakuletea mtu mwenye kiburi na kwambia huyu safari yake ni kesho tu na ataanguka, wala hahitaji unabii. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia wala hahitaji unabii. Kwa hata nikikaa hapa kuna mtu namuona anainuliwa kwa sababu ya unyenyekevu alionao. Unyenyekevu unaenda na utii, na kiburi kinaenda na ukaidi. Mtu anaweza akatii ila sio mnyenyekevu. Anasema yeye pamoja na kusulubiwa na kutemewa mate na maneno yote, ila yeye hakufunua kinywa chake. Mtu anaweza akatii ila akazungumza maneno ya kashfa na mengine. Unaweza ukamwambia nenda kafanya kitu fulani, ukasikia kwanza amefyola, au unaweza ukamuita mtoto yuko mahali fulani akasema naye mama ananichanganya tu, alafu anatokea hey mama unasemaje? Huyu ametii ila sio mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri vyote vikawa kwako, ukawa mnyenyekevu na mtii kama Bwana Yesu. Yeye alinyenyekea hata mauti. Wafilipi 2:5 hata 10. Alinyenyekea akatii hata mauti. Alikuwa ni mwana wa Mungu, akaomba. Lakini kuna mtu mwanajeshi anasema yeye maombi kwake hayamuhitaji, hayahitajiki kwake. Ila yeye huyo ukisoma Ibrania 5:7 alinyenyekea akaomba.
Kwa sababu alitambua yuko kwenye mwili wenye umauti na anamlilia yeye aweze kumwokoa katika umauti wake. Na kuna mtu anasema mimi ni mkubwa kuliko Bwana Yesu. Na ametuambia kwa matendo, kwa sababu matendo yanaongea kuliko maneno. Haji kwenye maombi. Na Mungu kama kakupa jaribu, basi kakupa jaribu. Sema pastor, unajua yule pastor ni jaribu kumtii. Mdogo, mbona mdogo? Na mtii vipi yule? Na nyenyekeaje kwa yule? Ni ngumu kweli. Kwambia Mangula kuna kitu fulani kifanyike, hakifanyiki. Sawa, mimi sinaga vita. Bwana ndo Bwana wa vita. Kwa hiyo hiyo vita mimi tu nasema Bwana nakuachia wewe. Sina maneno mengi. Ikiwezekana mtumishi wako naomba rehema juu yake, lakini nakuachia wewe. Sasa hiyo vita ya kumwachia Bwana ni nyingine. Yesu mwenyewe amesema, labda tupaone. Kwanza Mithali 3:34 tuirudie tuione nayo. Inaendana endana tu. 3:34. Nasema hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Hakika yake hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Mungu akikudharau, acha. Ni aibu. Yaani aibu kwako sio jambo la ajabu sana. Na akikudharau Mungu anakushusha. Mungu anaagiza jambo fulani haufanyi, acha tu, dharau tu. Kuna siku atakavyo kudharau wewe utaeleza. Utaona mbingu na nchi zote hautaki kuzikaa. Utatamani hali zipasuke uzame chini. Kwa aibu tu ambayo atakuwa ameitengeneza. Ni bomu kubwa. Kwa sababu vita ya Bwana na mtu, hakunaga mtu ashaye kuibuka mshindi kwa Mungu. Na ndio maana anaitwa ni Bwana wa vita. Maana yake yeye vita, the master of battle. Haijawahi.